Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni sekunde 360 kutoka K's TV. Utakuwa nami Eli Mpagike mbele ya kamera na nyuma ya kamera tunaye Mloe John, na leo tunao wageni kutoka chuo cha afya na sayansi K's Royal. Ni wanafunzi watatuambia ni nini zaidi wanataka kukiwasilisha kwenu ninyi wananchi. Karibu dada kutoka chuo cha afya na sayansi K's Royal. Karibu dada, utuambie wewe ni nani, unasoma kozi gani na uko mwaka wangapi, na leo umetuandalia kitu gani hasa kwa ajili ya kuwafikishia wananchi wetu ambao wanatutazama hivi sasa?
Langu jina ni Violet Grand Kihahi, nasoma mwaka wa kwanza chuo cha afya K's Royal, ni semesta yangu ya pili. Siko peke yangu katika kipindi cha leo, niko pamoja na mwenzangu.
Kwa utambulisho mfupi wa dada anatuambia anasoma kozi ya pharmacy na yuko mwaka wake wa kwanza, lakini ameambatana na mwenzake. Atatuambia pia yeye anasoma kozi gani ndani ya chuo cha afya na sayansi K's Royal. Karibu.
Kwa majina anaitwa Maximilian Mganga Haruna, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kada ya pharmacy chuo cha sayansi ya afya K's Royal. Nimekuja hapa, tumetembelewa na TV ya K's Royal. Tuna machache tumeandalia, karibuni sana, nadhani mtafurahi sana, karibuni.
Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, tumetembelewa na wanafunzi wawili kutoka chuo cha afya na sayansi K's Royal. Ninaye Violet Grand Kihahi mkono wangu wa kushoto, lakini pia mkono wangu wa kulia ninaye Maximilian Mganga Haruna. Watatuambia wametuandalia nini hasa kwa ajili ya kukifikisha kwenu. Kama ulivyomsikia Maximilian Mganga Haruna, huyu ni mganga haswa wa masuala ya pharmacy, lakini Grand Kihahi yeye ni mtaalamu zaidi pia wa masuala hayo hayo ya pharmacy. Watatuambia ni kitu gani wametuandalia na ni kitu gani wanatamani kukiwasilisha kwenu watazamaji. Kwa hayo na mengine mengi, ambatana nasi kuanzia sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya 360 ndani ya K's Royal TV. Karibu Violet Grand Kihahi, utuambie ni kitu gani hasa umetuandalia na tufikishie elimu hiyo kwa watazamaji wetu wanaotutazama hivi sasa.
Asante, nashukuru kwa nafasi. Siku ya leo napenda kushirikiana na nyie kujifunza kitu kimojawapo ambacho tumejifunza katika mwaka huu wa masomo. Cha muhimu zaidi siku ya leo napenda kuongea na nyie kuhusiana na antibiotics. Antibiotics ni dawa ambazo zinafanya kazi ya kutreat infection tofauti ambazo zinasababishwa na bacteria. Tunajua kabisa yako magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na bacteria yanayopatikana katika jamii, lakini hizi hizi antibiotics ziko katika classes mbalimbali. Tunayo aminoglycoside, tunayo macrolides, tunazo penicillins, cephalosporins, fluoroquinolones na nyinginezo nyingi. Katika hayo makundi tofauti ya antibiotics ziko aina za dawa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kila kundi. Tukianza na penicillins, tunazo amoxicillins. Antibiotics zipo katika makundi mbalimbali. Tunao penicillins, cephalosporins, macrolides, aminoglycosides pamoja na fluoroquinolones. Haya makundi yote yameweza kubeba dawa tofauti tofauti. Penicillins tunazo amoxicillin na nyinginezo, lakini kwenye macrolides tutakutana na azithromycin ambazo mtaani zaidi zinafahamika kwa jina la Azuma, na erythromycin pamoja na clarithromycin. Aminoglycoside tunazo gentamicin, tunazo amikacin, tunayo streptomycin ambayo zaidi inatumika kama dawa ya kifua kikuu. Lakini pia tunazo dawa kutoka katika kundi la cephalosporins kama cefixime na ceftriaxone. Dawa hizi zote ambazo tumezitaja zinaingia kwenye kundi moja la antibiotics, ambapo hizi dawa zimekuwa specific zaidi kuweza kutibu magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria tofauti tofauti, lakini magonjwa hayo zaidi ni respiratory tract infections, haijalishi ni upper au ni lower. Nikisema respiratory tract infections namaanisha yale magonjwa yote ambayo yana affect tract infection ambayo inahusiana na mambo ya upumuaji, nikiwa na maana ya pneumonia, pharyngitis, sinusitis, laryngitis na mengineyo mengi. Lakini wakati unatumia hizi dawa unaweza kukutana na side effects ambayo ni maudhi madogo madogo ambayo utayapata mara baada ya kuwa umetumia hizi dawa, ikiwa ni pamoja na skin rashes au mengine. Lakini pia tuna contraindication kwamba watu gani hawawezi wakatumia hizi dawa. Tukianza na aminoglycosides ambazo ni gentamicin, amikacin, kanamycin pamoja na streptomycin.
Watu ambao wana shida ya kusikia hawatakiwi kutumia gentamicin kwa sababu itaweza kuwasababishia madhara zaidi kwenye kusikia. Lakini pia watu ambao wana hypersensitivity reaction au tunasema ni allergic reaction na hizi hapa dawa hawawezi wakafanya wakazitumia hizi hapa dawa. Namkaribisha wenzangu pia waweze kusema kitu kutokana na kipindi cha leo.
Hayo ni machache kati ya mengi tuliyoandaliwa leo na mwanafunzi Violet Grand Kihahi kutoka Chuo cha Afya na Sayansi K'S Royal College. Mpenzi mtazamaji, mbungi inayopigwa hapa leo ni masuala ya madawa pekee. Mimi naomba nikae pembeni nimkaribishe mwanafunzi mwenzake, naye pia atakuwa na machache ya kuzungumza na machache pia ya kuuliza kuhusiana na masuala mazima ya antibiotic. Karibu.
Asante sana. Pia hapo mwanafunzi mwenzangu ameweza kuzungumzia mambo ya gentamicin au aminoglycoside. Hilo ni kundi la dawa. Ameweza kuongelea kwamba hizo ni dawa ambazo hawataki kupewa watu wenye matatizo ya kusikia, otitis, kwa sababu inaweza kusababishia mambo ya otitis media, unakuwa na shida ya kusikia. Kwa lakini tulipotembelea katika vituo vya afya kujifunza au field rotation, tuliweza kuona baadhi ya watu wanapewa hizo dawa lakini walikuwa na matatizo ya kusikia. Hiyo ni kwa sababu walikuwa wanazitoa dawa kwa sababu wanaangalia kuna kitu wanakiita risk to benefit ratio. Hiyo wanaangalia kwamba je, tukimpatia hii dawa mtu anaweza kusababisha madhara fulani, na tukiacha kumpatia anaweza akafa. Kwa hiyo wenyewe wataangalia, kwa inabidi wapatie, bora mtu apate madhara ya kusikia lakini asife. Kwa hiyo ndio maana mtu anakuta anapewa hizo dawa. Lakini pia ningependa kumuuliza mwenzangu kwamba tulipokuwa kwenye wakati wa kujifunza field rotation, tuliona kuna baadhi ya dawa antibiotics zinawekwa pamoja. Je, ni kwa nini unaweza kuambia watazamaji ni kwa nini zinawekwa pamoja au zina faida gani zikiwekwa pamoja?
Mifano ya dawa ambazo zimechanganywa na zinatumika katika mfumo wa combination tunazo Amoxiclav, Ampiclox na nyinginezo. Lakini tunaposema kwa nini wanachanganya, kwa nini mtu hawezi kutumia Ampiclox asitumie ampicillin peke yake au asitumie Amoxiclav asitumie amoxicillin peke yake? Tunasema kwamba katika bacteria tunazo beta, wana uwezo bacteria wana uwezo wa ku generate beta lactamase enzymes. Kwa maana yake ninachanganya dawa ili kusudi kuweza kuinhibit ile effect ambayo bacteria wanakuwa wameweza kuisababisha, maybe kuweza kusababisha resistance baada ya kuwa umeitumia ile dawa yenyewe kama yenyewe. Kwa maana yake tuna add dawa nyingine ili kuweza kuinhibit zile beta lactamase enzymes zisiweze kureplicate wakati mtu akiwa anatumia ile pale dawa.
Naam, barabara kabisa, yupo sahihi. Kwa hiyo wanatupatia zile dawa kwa zikiwa zimechanganywa amoxi na clavulanic acid inaitwa amoxiclav, unaona ampiclox, ampicillin na naam. Ndugu mtazamaji, pia na swali la ziada ambalo inaweza kukusaidia wewe kuweza kuepukana na haya magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Je, ndugu Violet, au unavyosema kwamba antibacterial ni dawa ambazo zinahusika zaidi kutibu magonjwa yote yanayosababishwa na bacterial infection. Je, hao bacterial infection wanapatikana maeneo gani? Au mtu anaweza kufanya kitu gani anakapata hizo bacterial infections?
Asante. Ziko sababu mbalimbali au maeneo mbalimbali ambayo unaweza kukutana na bacteria. Mfano, ziko bacteria ambazo zinasababishwa na sexual intercourse, lakini pia ziko bacteria ambazo zinasababishwa na skin contact. Ziko bacteria ambazo tunazivuta ambazo tunazikuta kwa njia ya hewa. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amekohoa au amepiga chafya, zile bacteria ambazo zinatoka kwenye ile majimaji ambayo anakuwa ameyatoa wakati anapiga chafya, wakati anakohoa, zinaweza pia zikanipata mimi mtu mwingine nikapata yale magonjwa ambayo yanasababishwa na hizo bacterial infections.
Naam, asante sana. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji, hapo utakuwa umeelewa zaidi na kujikinga zaidi dhidi ya magonjwa yote yanayosababishwa na bakteria. Naam. Unapoongelea kwamba antibacterials, ukienda madukani, kwenye maduka ya dawa, pharmacy kubwa kubwa hizi, unakuta kuna antibacterials nyingi. Ni kwa nini zimekuwa nyingi au ni zinatumika kivipi? Yani kwa nini zinatumika, zipo nyingi afu zinatumika kivipi, yani kimtindo gani zinatumika?
Asante. Antibacterial zipo katika classes nyingi kama nilivyokuwa nimezorodhesha mwanzo, kwa sababu hata bakteria pia tunao aina tofauti tofauti, na kila bakteria yuko sensitive na dawa fulani. Kwa manake, kwa mfano penicillin ni class mojawapo ya antibacterial.
Hizi penicillin zinadili zaidi na magonjwa ambayo ni upper respiratory tract, ambayo ni mfano wake nilisema muda ule kuna sinusitis, lakini tuna laryngitis pamoja na pharyngitis. Lakini tukija kwenye bakteria ambaye anaitwa Neisseria gonorrhoeae, yeye akitumia penicillin hawezi akawa sensitive na hiyo penicillin kutokana na structure alionayo. Kwa hiyo tunaweza tukatumia macrolide ambao mfano wake ni azithromycin, mtaani inafahamika zaidi kwa jina la Azuma, au unaweza nikatumia erythromycin pamoja na clarithromycin.
Asante sana. Na pia tuliposoma kuna baadhi ya antibiotics tumeziona kwamba zinaitwa ni broad spectrum antibiotics. Mfano wake ni chloramphenicol. Sasa hizi broad spectrum antibiotics zinatibu magonjwa yote yanayosababishwa na bakteria. Je, ni kwa nini tusitumie tu hiyo chloramphenicol au broad spectrum antibiotic kutibu magonjwa yote yanayosababishwa na bakteria?
Asante kwa swali lako zuri. Tunajua ndio antibiotic ni nyingi, lakini tunajua pia kuna broad spectrum antibiotic ambao mfano wake amesema pale ni chloramphenicol. Kwa nini tunasema sio vizuri zaidi kutumia chloramphenicol kwa ugonjwa wote ambao unasababishwa na bakteria? Sio vizuri zaidi kwa sababu chloramphenicol yenyewe ina side effect na adverse effect kubwa zaidi kuliko antibiotic nyingine. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anaumwa pneumonia, naweza nikamtibu na dawa nyingine ya kawaida labda penicillins au nikamtibu na aminoglycoside au group lingine la antibiotic, kwa sababu akitumia chloramphenicol madhara atakayoyapata au zile effect atakazozipata zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko kile kitu alichokuwa anataka yeye kukitatua. Kwa maana yake, mfano mtu anaweza akatumia chloramphenicol akapata, baada ya kutibu ile tatizo alilokuwa nalo, anaweza akapata tatizo lingine ambalo ni bone marrow depression. Kwa maana yake, ili kuepuka matatizo makubwa yasiweze kutokea baada ya kuwa umetumia dawa kubwa zaidi, instead tunaweza tukatumia penicillin au tukatumia cephalosporins au macrolides au makundi mengine ya antibiotic ambayo hayana side effect kubwa kama ilivyo broad spectrum antibiotic.
Shukrani sana. Asante sana kwa majibu mazuri, lakini pia tunafanya hivyo ni kwa sababu tunaangalia na aina ya ugonjwa. So kila ugonjwa unaweza kutibu na dawa kubwa. Unakuta magonjwa mengine, kwa mfano pharyngitis. Pharyngitis ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa na antibiotic ndogo kabisa, kwa sababu madhara yapo ambayo unaweza kuja kutumia ukitumia hiyo dawa kubwa, kwa mfano chloramphenicol, ukija kutumia hii dawa ndogo, mfano amoxicillin, haitakuja kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana tunawashauri watu kwamba unapoenda hospitali wakikupatia dawa, wakupatie dawa ambayo inafaa na ule ugonjwa wako, sio kwamba unaenda tu duka la dawa unachukua dawa ambayo hujui kwamba ugonjwa wake inaenda kutibu ugonjwa wa aina gani au bakteria wa aina gani.
Hayo ndiyo yaliyojili, ndugu mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, katika K's TV. Wametueleza machache kuhusiana na antibiotic. Vita inayopigwa hapa ni masuala mazima ya matumizi ya madawa. Wametuletea elimu ya kutosha, lakini kabla tujaendelea mbele, tupate matangazo mafupi kutoka kwa wadhamini wetu wa kipindi.
K's Royal College of Health Science cha jijini Mbeya kinaotangazia wahitimu wa kidato cha nne na cha sita kwamba udahili wa kozi za clinical medicine na famasia kwa astashahada na stashahada kwa muhula wa 2024. Udahili unaendelea kwa kozi ya clinical medicine. Mwombaji awe amefaulu kidato cha nne kuanzia alama D4 ikiwemo biology, chemistry na physics. Kwa kozi za famasia mwombaji awe na D4 ikiwemo chemistry na biology. Chuo kina mazingira mazuri na walimu wenye taaluma na uzoefu na maabara za kisasa. Nafasi kutwa na bweni zipo na ada imepunguzwa na inalipwa kwa awamu nne. Chuo kimesajiliwa NACTVET na Baraza la Famasia. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769404488 au 0713284671. Nyote mnakaribishwa.
Asante kwa wadhamini wetu. Tumerejea tena ndugu mpenzi mtazamaji, lakini ninalo moja la kuwauliza wataalamu wetu wa masuala ya afya, ndugu Violet Grand Kihahi pamoja na Maximilian Mganga Haruna. Mmetueleza kuhusiana na bakteria, lakini pia na dawa ambazo zinatumika kudhibiti au bakteria. Je, ni kitu gani? Kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba, si ndio? Nadhani utakuwa unakubaliana na mimi kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Je, ni kitu gani mtu anapaswa kukifanya ili aweze kukabiliana na hao bakteria kabla hawajamuathiri? Kwa sababu tunajua ingawa ni ngumu kukabiliana na bakteria, ni ngumu Kujitoa kabisa kwamba siwezi nikaathiriwa na bakteria kwa sababu bakteria wapo kila mahali. Je, ni nini zaidi inapaswa kifanyike ili kupunguza lile wimbi au kupunguza ule ukubwa wa kuathiriwa na hao bakteria?
Asante. Kitu ambacho unaweza ukakifanya kuweza kupunguza wimbi kama alivyosema la maambukizi ya magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria, moja ni kuvaa barakoa kuweza kusababisha, yaani kuweza kupunguza maambukizi ya bakteria ambao wanapatikana kwenye hewa, ambao wanakuwa wamepatikana baada ya mtu kuwa amekohoa au kupiga chafya. Lakini pia tunaweza tukajitahidi kidogo kupunguza resistance ambazo zinatokea kwenye dawa kwa kupunguza improper disposal ya zile pale dawa, kwamba nitupe dawa katika eneo ambalo ni sahihi, kama nichome au nifanye disposal ambayo ni sahihi kulingana na dawa husika. Tunafanya hivyo ili kusudi bakteria ambao wanakuwa wanapatikana katika hewa wasiweze kuzoea ile dawa na kuweza kutengeneza muundo mpya wa kuweza kupambana na ile pale dawa. Mimi yangu ni hayo machache, naomba mengine amalizie mwenzangu.
Shukrani sana kwa nafasi hiyo. Tunaweza tukazuia maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa na bakteria pia kwa kuchemsha maji, maji ya kunywa ya kuchemsha, kutokula chakula ambacho kimepoa, unatakiwa ule chakula ambacho kina moto ili kusababisha wale bakteria wale wamekufa, si ndivyo? Pia mambo ya sexual intercourse, unaona, tuwe tuna single partners, unaona, ili kuzuia maambukizi, kwa mfano gonorrhea. Yeah, sinki ndo hivyo.
Kwa hayo machache mliyotueleza ndugu Violet Grand Kihahi pamoja na Maximilian Mganga Haruna kama sijakosea, na ninyi mmetuambia ni mwaka wa kwanza na sasa hivi mnaenda mwaka wa pili. Sasa hivi mpo kwenye dirisha la usajili, ninyi mnawaambia kitu gani wale wanafunzi wote ambao bado mpaka sasa hivi hawajajiunga na chuo cha K's au ambao wanatamani kuja kujiunga na chuo cha K's? Ninyi kama mabalozi wa chuo mnawahakikishia kitu gani wanafunzi wale wanaotaka kuja kujiunga na chuo chenu cha afya na sayansi K's Royal?
Asante. Kwa wanafunzi ambao bado hawajajiunga na chuo cha K's, na washauri wajiunge kwa sababu chuo chetu au chuo hiki kina elimu nzuri sana, kina walimu wazuri pia, lakini pia tunapata shule sana. Kwa hiyo karibuni. Ya kuzingatia zaidi kwa wewe ambao uko nyumbani, ulifanya application ukakosa au bado hujafanya application, dirisha limefunguliwa tena kwa ajili ya kufanya application. Mnakaribishwa sana sana sana. Nenda kwenye mfumo wa NACTE ukafanye maombi, ukachagua chuo cha K's au uje chuo uchukue fomu kwa ajili ya kusajili uweze kupata nafasi ya kuweza kusoma katika chuo hiki.
Pia na mimi nakushauri ndugu mpenzi mtazamaji ambaye hujapata nafasi katika dirisha la kwanza, sasa dirisha la pili limefunguliwa, karibu sana ujiunge na chuo cha afya cha sayansi K's Royal. Chuo hiki ni kizuri, kina mandhari mazuri ya kujifunza, maktaba na maabara pia zipo. Karibu sana. Hiki chuo kina kozi mbili, kuna kozi ya clinical medicine pamoja na kozi ya pharmaceutical science. Ni kwa kozi za afya, lakini pia kuna kozi ya computer application ambayo inachukua kwa takriban muda wa miezi 3, miezi 6 na miezi 9.
Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa wanafunzi ambao wametuletea elimu kuhusiana na mambo ya madawa kwa maana ya antibiotic. Wametupatia elimu nzuri. Mimi binafsi nilitulia pembeni kuwasikiliza wao wanatuambia kitu gani, wanatuelimisha kitu gani kuhusiana na masuala ya dawa. Hawa ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza, sio mwaka wa pili wala mwaka wa tatu. Ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao mpaka sasa hivi wanazo semista mbili chuoni kwao na sasa hivi wanaelekea katika mitihani ya mwisho wa wizara. Hii inatuhakikishia kwamba wanafunzi hawa wanakwenda kufanya yale yanayotakiwa katika kipindi hicho cha mitihani, wanaenda kuperform vema mitihani yao. Kwa hiyo wewe mzazi ambao bado uko nyumbani, kama hii ni elimu ya mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, tukikutana na mwanafunzi wa mwaka wa tatu atakuwa na kitu gani? Hiki ni chuo cha afya na sayansi K's Royal kinachozalisha wataalamu haswa kama mlivyowasikia kuhusiana na masuala ya madawa, lakini pia na masuala ya utabibu. Kwa wanafunzi walikuwa na haya machache ya kutuwasilishia, tumewasikia na tumewaelewa, lakini Pia tumetembelewa na mtaalamu wa masuala ya madawa, mfamasia ambaye ni mwalimu wao, naye pia atatupatia utambulisho mfupi, atatupatia maelezo mafupi kuhusiana na masuala ya madawa na hiki ambacho hawa wanafunzi hapa walikuwa wakikizungumza. Lakini kwa upande wa wanafunzi tumefunga na hayo machache. Tuwakaribishe tena kwa wakati mwingine. Dada Violet Kihahi, karibu tena kwa wakati mwingine, lakini pia ndugu Maximilian, karibu kwa wakati mwingine, na tunashukuru kwa elimu yenu mliotupatia kwa mapana zaidi. Asanteni sana na karibuni kwa wakati mwingine. Na baada ya kumalizana na kuagana na wanafunzi, tupate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu wa kipindi.
K's Royal College of Health Science cha jijini Mbeya kinaotangazia wahitimu wa kidato cha nne na cha sita kwamba udahili wa kozi za clinical medicine na famasia kwa astashahada na stashahada kwa muhula wa masomo Septemba 2024. Udahili unaendelea kwa kozi ya clinical medicine. Mwombaji awe amefaulu kidato cha nne kuanzia alama D4 ikiwemo biology, chemistry na physics. Kwa kozi za famasia mwombaji awe na D4 ikiwemo chemistry na biology. Chuo kina mazingira mazuri na walimu wenye taaluma na uzoefu na maabara za kisasa. Nafasi kutwa na bweni zipo na ada imepunguzwa na inalipwa kwa awamu nne. Chuo kimesajiliwa na NACTVET na Baraza la Famasia. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769404488 au 0713284671. Nyote mnakaribishwa.
Na tumerejea tena baada ya matangazo mafupi kutoka kwa wadhamini, na hivi sasa tunaye mwalimu ambaye anafundisha ndani ya chuo cha afya na sayansi K's. Kwa taaluma ni mfamasia anayewafundisha hawa wanafunzi ambao tulikuwa nao kwa muda mfupi. Ile elimu yote ambayo imetolewa na wale wanafunzi, basi tunaye mtaalamu ambaye amehusika kwenye swala zima la kuwaelimisha hao wanafunzi tuliokuwa nao. Brother, karibu sana katika kipindi chetu, na hii ni K's TV na kipindi ni Sekunde 360. Lakini kwanza nipende kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa yale tuliyoyasikia kutoka kwa wanafunzi, na wamejitambulisha kwamba wao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wameshusha shule moja ambayo ni inatosha. Kama tunasema kazini kwa mzazi, kazini kuna kazi, basi tunaamini shuleni kwao kuna shule, kwa sababu kitu ambacho wamekizungumza wewe utakwenda kututhibitishia kama yale yote ambayo yameyazungumza ni sahihi. Lakini mbali na yote, wamezungumza kitu kikubwa sana na elimu ya kutosha kwa watazamaji wetu. Lakini kwa hayo machache, tunaomba kwanza tusikie machache pia kutoka kwako kama mwalimu, kama tuta, kuhusiana na masuala ya antibiotiki, tukihusisha na kile ambacho wanafunzi walikuwa wakituambia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Rizwani Msuya, ni mfamasia. Mimi ni mwalimu wa pharmacology na nimekuwa nikifundisha katika chuo cha afya K's Royal. Mimi kama mwalimu wa pharmacology, I am very proud of wanafunzi wangu na ninaamini kwamba wataperform vizuri katika mitihani yao, lakini pia wataperform vizuri katika soko la ajira watakapomaliza masomo yao. Yeah.
Sasa asante mwalimu. Wanafunzi wametuzungumzia kwa ufupi kuhusiana na masuala ya antibiotiki, lakini wewe kama mtaalamu haswa ambaye wewe ndio umehusika katika kuimpose knowledge kwa hao wanafunzi, unatuambia kitu gani kuhusiana na masuala ya antibiotiki, ukijazia pale ambapo wanafunzi wako wamezungumza? Najua wanaweza kawa hawajazungumza vitu vyote au wamezungumza wameacha magepu, lakini unaweza ukakazia, au kama utatuthibitishia kwamba walichokizungumza kimekamilika, basi sisi tutakuwa sambamba na wao, kwa sababu walichotuachia ni kitu kikubwa sana.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Wanafunzi wangu kitu walichokiongelea kwa kifupi ni wametoa summary ambayo ni nzuri, ni fupi lakini inaeleweka. Kwa mwananchi wa kawaida hiyo inatosha, kwa sababu swala zima la antibiotic ni topic pana. Kwa hiyo tukianza kuizungumzia kuanzia mwanzo hadi mwisho kipindi chetu ni kifupi, hatutamaliza leo.
Tutamaliza leo.
Ya, kwa hiyo kwa walichokitoa kinatosha kwa jamii ya kawaida. Yeah, kwa hiyo I am very proud of them. Yeah.
Hivyo.
Ni sahihi na kipindi chetu ni kifupi, lakini tunaamini tutapata wasaa mwingine na ninyi mje mtueleze kwa upana zaidi, kwa sababu jamii inatamani kusikia mengi sana. Ili tuweze kuikomboa jamii, basi ni lazima tuwe na platform za kuzungumza na wataalamu wa afya ili jamii iweze kuyapata mengi, hasa kupitia media ambazo ndio sasa hivi zimeshika nafasi kubwa sana kwenye maisha ya watu. Lakini wanafunzi wametuonesha how bright they are. Kwa hiyo tunataka tujue nyinyi kama walimu ni effort zipi ambazo mnazitumia, ni vitu gani hasa mnavifanya, kwa sababu kumpata mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ambaye sasa hivi ni ana semester 2, ni almost ana miezi 9 mpaka 10, akafanya kitu kikubwa au akazungumza kitu kikubwa kama walivyozungumza wao ni nadra sana. Ninyi kama walimu, ni mbinu zipi mnahakikisha hawa wanafunzi wanakuwa competent hasa kwenye masomo yao au kwenye masuala zima ya pharmacy kulingana na kada yao?
Okay, asante sana. Wanafunzi wetu tunajitahidi kuwafundisha sana practical skills. Yeah, kwa sababu imekuja kuonekana kwamba wanafunzi wengi wanapomaliza chuo waga wakiendaga katika setting ya kufanya kazi wanakuwa kidogo they are lacking something. Okay? So sisi tumejidhatiti zaidi katika kuwafundisha practically. Wanapoenda field tunahakikisha kwamba tupo nao bega kwa bega katika kuwafundisha kwamba hii ni dawa iko hivi, hii tulijifunza shuleni kwa maneno, lakini sasa hii ndo iko hivi na wagonjwa wake wanakuwepo ni wa aina hii, side effect zake unatakiwa umwelezee mgonjwa wako kwamba ni za aina gani na vitu vingine kama hivyo hapa.
Na huo muda ambao wanaotumia kwa ajili ya field wanatumia muda gani?
Field kwa kwetu huwaga tunawapa muda wa wiki 6.
Wiki 6.
Wiki 6 za field, lakini hata tukiwa darasani tunajitahidi kuwaonyesha animations. Yeah, muda wa field kwa kweli ni mdogo, ni wiki 6 peke yake, lakini tuna supplement huo muda kwa kuwafundisha kwa vitendo. Kwa mfano, tunapokuwa darasani kufundisha, hatuongei peke yake, tunakuwa tuna project, tunaonyesha animations, tunaonyesha videos, yeah. Tunaonyesha pia na case studies ambazo zilishatokea na tuna discuss vitu kama hivyo kwa undani sana. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanakuwa wanauelewa, na ninaamini kwamba watakapomaliza chuo watakuwa wana practical skills za kuwawezesha kufanya kazi na watakuwa wapo marketable.
Okay. Mwalimu ametuibia siri kuhusiana na ufaulu wao wanafunzi, performance yao ya wanafunzi imezingatia hasa sehemu zipi ambazo kwao zinawapa faida. Lakini hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa mwalimu kwa kujazia kwa yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa wanafunzi. Lakini jambo moja naweza nikakukumbusha kwa yale ambayo yamezungumzwa. Kitu cha kwanza ni risk to benefit, ni lazima uchukue riski ili uweze benefit. Kwa hiyo wakati wanamtreat mgonjwa, kuna vitu ambavyo wana take risk ili waweze kumnufaisha zaidi yule mgonjwa kwa lengo la kuokoa maisha yake. Sio ukaenda hospitali ukakuta wanafunzi wana, I mean, ukakuta wanampatia dawa ukasema nataka muue mwanao. Hapana, hiyo ni risk to benefit. Yalikuwa ni hayo machache kuhusiana na masuala ya antibiotic kutoka kwa wanafunzi wa Chuo cha Afya na Sayansi K'S Royal, lakini pia kutoka kwa mwalimu wao ambaye pia ametuambia machache kuhusiana na Chuo cha Afya K's. Kwa hayo na mengine mengi, usikose kuambatana nasi katika kipindi kinachofuata katika News 360. Tunayo mengi kukueleza kuhusiana na masuala mazima ya afya. Leo tulikuwa na wataalamu wa masuala ya madawa, lakini wakati mwingine tutakuletea wataalamu daktari watakaotuambia machache kuhusiana na magonjwa. Kwa leo tuishie hapo, karibu kwa wakati mwingine. Ulikuwa nami Eli Mpagike na nyuma ya kamera tunaye Mloe John. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya K's TV. Asante sana.